Tuliweka nadhiri leo ya kumaliza kabisa hazina yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hamasa goli la mama. Nataka wengine wakija kushiriki huku wakute hamna kitu. Yaani tulipanga kukomba zote. Maana tukifunga goli leo watu wanawahi mpira wanaita kati. Kufunga goli wanawahi mpira wanaita kati. Lengo letu kwa tukombe hela zote. Watakaoanza baadaye wakute mpunga umekata. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kheri, tumepata milioni 50, tunasema inshallah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
Kidogo, tusikitike kidogo.
Ali,
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza, kule Rwanda vipi?
wanasema mdomo wako una laana, kila
2-0.
Tusikitike kidogo.
ukiwaambia watu jambo linatokea.
Ali.
Umewaita watembezi wametolewa. Wanasema mdomo wako umekuwa na laana Ali.
Tusikitike kidogo.
Kwa hiyo wanasema punguza kidogo.
Hapana.
Tuwasikitikie kidogo.
Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya hatua hii.
Sio pesa nyingi. Hapo story inabadilika. Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu. Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua. Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika. Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa 2 eh?
2-0.
Ya, wamejitahidi.
Hapo umejitahidi?
Dua hazijafika, dua zenu ambazo unasema baada ya mechi
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi?
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa hatukuomba eh? Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuka ukawa umepanda, tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana ukisema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza, ukiteleza, ukiteleza mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah. Unafiki kazi.
naweza kusema kwamba haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isiuzike. Bwana tumefurahi.
Okay.
Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki nipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema umejitahidi.
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 she. Wewe PR akiwa kwao unajua moto wao.
Na mahoro pale.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? PR walitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usije ukanipeleka motoni mbule.
Mmebaki.
Kweli. Au nyewe wenzako mjafurahi?
Hamna chama.
Tumefurahi.
Triple C.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Huyu huyu.
Mwaka huu makundi,
Kesho kazi.
Huyu huyu.
mwaka huu kwenye CAF, hii CAF, mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu. Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, either ni shirikisho, either ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki hii
Moja.
Watu wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli kaka.
Yanga peke yake. Haya, wakateleze tuone. Wakateleze, timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni swala la muda tu.
Kwa nini mnazitoa zingine?
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu iliyoisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili tukae kimya tu, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist.
Hakuna. Assist 4. Bao moja, assist 4.
Mmefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo. Wakaenda. Kwanza Chama huko alipo hana furaha huko. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama. Wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka.
Goat. Unajua maana ya goat?
Greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa shughuli kama hizi. Unataka kufuzu, njoo watu tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu siijui.
Ana uwezo wa kuwazuia?
Hiyo timu siijui, nisiwe mnafiki, siijui. Hiyo timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia Tukitoka Ethiopia leo, rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amaan. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua makundi, itafanyika uwanja wa Amaan. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amaan, naenda makundi.
Licha ya kwamba hauijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa watujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko, picha za chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Baleke. Hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka akija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hafu shaka sisi level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho.
Chuo.
Shinaisha na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amaan.
Bacca.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amaan kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amaan.
Unaona kusema kila mechi ikichezwa Chamazi hatutamuona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nilimwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka.
Hatua sita
Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Ameenda. Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie?
Tampigia simu baadaye.
Ashimu Ibwe.
Taarifa imfikie.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule kwa nyuma akaangalie tayari
zao.
Ambapo pale ulipita wewe.
ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Kwa hicho ndo alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda?
Kaenda babu.
Wameenda wote.
Mpaka na bosi wao alikuwepo hapo Baka.
Timu nzima.
Watu 60, watu 60 kufuata goli 2.
Yeah.
Amejitahidi mzee Bakhresa. Mpe Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata 2.
Namuonea huruma.
Halo. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Unioni bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Alitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi hatutoi bonus. Bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama ya 80 hivi ulimuona Mudathir anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba hii 30 tunagawana ngapi ngapi ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri ya Vita wana kipa mwenye akili kweli.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data ukipa.
Heshima.
Kidogo anajizima data, kidogo zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja.
Ali
Hapa kuna timu tutaipiga 10